Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana na nimesimama hapa kwa niaba ya Yesu Kristo. Na kwa majina ninaitwa Askofu John Rwezaura Rweyemamu kama nilivyotambulishwa, na nimesimama mbele yenu kuzungumza mambo muhimu ambayo yanajumuisha pande zote tatu: serikali, Waislamu na Wakristo. Tuko hapa kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania. Tanzania ni yetu, sisi ni Watanzania, hata kama tumejikuta tumezaliwa katika dini mbalimbali. Hilo jambo halituondoi kuwa Watanzania. Na mkutano huu umekusudiwa kwa ajili ya kuliombea taifa na kuzungumza mambo yetu kama Watanzania ambao wakati mwingine tunaunganishwa na koo zetu, kuoa kwetu, kuzaa kwetu na watoto wetu. Utakuta huyo alikuwa kwenye Uislamu, amezaliwa kwenye Ukristo. Tumechanganyikana kama Watanzania. Kwa hiyo hii ni tunu ambayo lazima tuilinde. Nitasoma maandiko katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 kinachotuelekeza cha kufanya kama Watanzania, kama wanadamu, ambapo huyu Timotheo aliandikiwa na Mtume Paulo akiambiwa, sura ya 2 mstari wa kwanza nasema, kabla ya mambo yote nataka dua, sala, maombi au maombezi na shukrani vifanyike kwa ajili ya watu wote. Akataja na wafalme na wenye mamlaka, ili kwamba tuweze kuishi kwa amani katika ulimwengu wa sasa. Ili andiko na elekezo halina dini, linazungumza habari za mamlaka, wafalme na kuomba dua. Alafu dua huwa haina ubaguzi wa kidini, kwa sababu wote tunaenda kwa Mwenyezi Mungu. Nimemsikiliza vizuri Sheikh alipokuwa anasali hapa anaomba dua, moyo wake unauona umeelekezwa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu huwa haangalii wewe uko wapi, huwa anaangalia, je, ndani ya nafsi yako tafsiri ulionayo ya huyo unayemwita Mungu ni ya yeye au sio yeye? Kama ni yeye, hata kama umekosea, anakusikiliza na anafanya. Kwa hiyo dua huwa hazina ubaguzi wa dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mmoja. Katika dakika chache nilizopewa, ningependa niseme machache. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi kama hii kama Watanzania kukutana watu wa dini tofauti. Lakini shukurani zangu ziende kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa ujumla wake na watendaji wake wanatupa nafasi ya kuweza kujadiliana bila kutuingilia na kutubughudhi, wakiamini kabisa kwamba tutailinda amani ya taifa. Kwa hiyo shukrani zangu ziwaendee hapo walipo, na kama wananifuatilia basi wajue kwamba tunatambua nafasi yao katika mikutano tunayoifanya. Lakini pia tumekusanyika kwa ajili ya kuomba. Labda nieleze hilo kwamba maombi kama maombi huwa hayana mipaka ya ubinadamu, hayana mipaka ya itikadi, hayana mipaka ya ukabila. Mwenyezi Mungu anasema, Yeye ni wa wote wenye mwili na kwake hakuna lisilowezekana. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo tunapokuwa tunakutana kwa ajili ya kuomba, kuwa na mazungumzo yanayomhusu Mwenyezi Mungu, ili ni jambo linalopendeza sana. Labda niongelee jambo muhimu sana kwamba kwa nini tuwe na umuhimu wa mikutano kama hii inayohusisha makundi mawili yanayosigana katika mitazamo. Ziko sababu nyingi, lakini kuna sababu kubwa mbili za msingi ambazo sisi kama Watanzania tunatakiwa kuzijua na pia na serikali inatakiwa izijue, kwamba mijadala ya imani na maombi ya imani ya pamoja ya watu wanaosigana huwa ni, wazungu wanasema ni potentials, ni vitu vya muhimu vinavyojenga umoja na mshikamano na amani. Na msipofanya hayo au mkazuiwa, mkawekewa vizuizi na mamlaka na serikali na jeshi la polisi kwamba hakuna kufanya, ni sawasawa na kufunika mikaa inayowaka ya moto kwa blanketi. Siku moja italipuka vibaya. Na binadamu amewekewa kusema, asipopewa nafasi ya kusema masuala yanayohusiana na imani, anahifadhi mlipuko mbaya ambao utalipukia mahali pabaya. Kwa hiyo serikali, ninawasihi katika hali ile ambayo mnaturuhusu, mlichukulie kama swala la muhimu sana ili la kuweza kukutanisha watu, waruhusu watu wakutane, na kama kuna shida ya mtu mmoja mmoja ambaye analeta shida ashughulikiwe hilo, lakini sio kuzuia mikutano na miadhara kama hii. Hilo ni jambo muhimu sana ambalo sisi kama watu ambao tumefanya tafiti mbalimbali kwenye serikali mbalimbali za mataifa mbalimbali tumegundua kwamba watu wanaporuhusiwa kujadili kwa amani, wakalinda amani na utulivu kwa haki, kwa upendo, huwa mara nyingi sana inatengeneza mshikamano wa kitaifa na magomvi yanapungua, tunazikana kama kawaida na tunakula pamoja kama kawaida. Na hii inatoa nafasi ya kila mmoja kupata fursa ya kueneza imani yake bila bughudha yoyote. Na kitu kingine kikubwa ambacho ningependa nikiseme ni swala zima la mjadala ya kuelimishana kwa upendo. Tunapokuwa tunakutana hivi tukaelimishana kwa upendo, kunazaa kitu kimoja muhimu sana kinaitwa watu wanapata elimu, wanapata maarifa. Na niweze kuambia ukweli kabisa, kwa upande wa Wakristo, mtazamo wao kuhusu Waislamu yako makosa mengi sana, na kwenye upande wa Uislamu kuwatazama Wakristo yako makosa mengi sana, ambayo ni kwa sababu ya utafiti tu mdogo mdogo ambao hawajaufanya, lakini wanazungumza. Lakini katika mijadala kama hii inawasaidia watu wote kupata kuelewa kile kilichomo ndani ya huko na kilichoko upande mwingine. Kwa mfano, katika kusoma kwangu na kufanya tafiti zangu katika library mbalimbali za Vatican, Misri, ile library kubwa ile iliyoko Egypt na maeneo mengine, kaja kugundua kwamba Wakristo wenzangu hawaelewi kabisa kabisa kwamba Mtume Muhammad alikuwa mcha Mungu na alimpenda Mwenyezi Mungu na alimtumikia Mwenyezi Mungu. Hawajui. Na hii inaleta shida, na baadaye wanajikuta wanatumia maneno magumu mabaya yasiyomhusu Mtume Muhammad. Kwa hiyo wanakosa hata kumsaidia Muislamu kumwelewa vizuri Mwenyezi Mungu ambaye alimtuma Yesu Kristo. Labda nikuambie kwa nini nimesema hivyo. Historia inaonyesha waziwazi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia Torati, alitumia Zaburi, alitumia vitabu vya manabii kama akina Yunus, Suleiman, Daud Kuwafundisha watu wake habari za Mwenyezi Mungu kabisa. Na ukweli ni kwamba Qur'ani ilikuja baadaye sana, lakini hivi vitabu mpaka na Injili anatoka kwenye pori anaingia Madina, alikuwa na hivyo vitabu, alafu akiwa na nyongeza ya Injili ambayo aliipata baadaye. Ndio maana ndani yake yameandika baadhi ya mambo yanayohusiana Mariam na Yesu Kristo, akimtaja kama Isa. Kwa hiyo kumsema kwamba Muhammad sijui alikuwa mtumishi wa shetani, sijui alikuwa vitu gani, huko ni kukosa maarifa. Lakini pia kwa upande mwingine, mtu atafiti, afanye utafiti wa kutosha. Unakuta katika mijadala anasema Yesu alikuwa mwizi wa mbao, ndio maana alisulubiwa. Hayo ni maneno ya watu ambao hawajaenda shule, ni watu ambao wanatafuta furugu, fujo. Tunahitaji elimu zilizoenda shule, zilizofanya utafiti, zenye ushahidi wa kutosha, ili kuweza kumshawishi Muislamu amwamini Yesu, nenda na hoja. Ili uweze kumshawishi Mkristo amwamini Muhammad, nenda na hoja. Hii ndiyo jambo la msingi, na hili halihitajiki kuzuiwa, wala serikali haitakiwi kuwa na mashaka nalo. Kinachotakiwa sisi kama Watanzania ni kujua kwamba tuna vitu muhimu sana vya kulinda: amani, utulivu, upendo. Kwa sababu usiponipenda, wanasema Waswahili kwamba unaweza ukachagua marafiki, lakini unaweza kuchagua jirani. Sasa hivi nitakutukana, kumbe unakuja kununua kiwanja jirani yangu hapo. Ndivyo ilivyo Tanzania hii, unakuja kununua kiwanja chumbani kwangu hapa, tunatazamana, lakini kumbe juzi nilikurushia tusi baya la kidini. Kwa hiyo tunajikuta tunajenga kitu kibaya badala ya kizuri. Kwa hiyo mimi kwa kumalizia nasema tu kwamba mijadala hii ni muhimu sana, na ninaomba tunapoenda, walimu wangu pande zote mbili, hebu tutangulize upendo, umoja wa taifa, ulinzi wa amani na mshikamano kama Watanzania au kama Waswahili na Wakenya wamo, kwa sababu tunaye Mkenya pia, au East Africa ni yetu, Africa ni yetu,